Mwana has_billion Mbosso anakuambia Mwenyezi Mungu akikufungulia njia hata wafanye nini hawawezi kuzuia. Labda tu wanao uwezo wa kukuchelewesha, lakini sio kuizuia ile riziki ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa ameitoa kwako.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana has_billion kupitia exclusive interview ambayo Mbosso amefanya na waandishi wa habari na akawa ameulizwa baadhi ya maswali, miongoni mwa vitu ambavyo vilikuja ku catch up zaidi kwenye mitandao ya kijamii na kujikuta kwamba clip yake imesambaa kuliko hata maswali mengine yote ambayo alikuwa ameulizwa ni kuhusiana na mrembo ambaye anaenda kwa jina la Bonge la Dada. Wale ambao ni watumiaji wa mitandao ya kijamii nadhani mtakuwa mmeshapata time ya kuweza kukutana na maswali mengi pia ambayo yalikuwa yanahusiana na Bonge la Dada, kama tayari bado ama bado ameshajitoa kwenye upande wa kuwa dancer wa Mbosso. Je, Bonge la Dada bado ni dancer wa Mbosso ama ameshajitoa kwenye ulimwengu wa kuwa dancer wa Mbosso? Inawezekana kabisa ni miongoni mwa maswali pia ambayo na wewe ulishajiuliza. Sasa waandishi wa habari wamemuuliza Mbosso kuhusiana na ukaribu wake na Bonge la Dada baada ya kuweza kuonekana kwenye nyimbo yake mpya ambayo inapatikana kwenye EP mpya. Basi amekuwa ni mtu ambaye amepata show nyingi sana kiasi kwamba hadi Mbosso mwenyewe anaulizwa, je, bado uko naye ama anajitegemea? Sasa majibu ya Mbosso yalikuwa kama ifuatavyo.
Ana show nyingi kanipita hadi msanii. Unajua hii ndio ile troko tunasema tunaanzisha chombo wengine wapate riziki. Nafurahi kuona room number 3 imemtoa superstar mpya. Anafanya show zake. Leo hii Queen kuna baadhi ya show inabidi mimi nimuulize utapata nafasi. Sio kwa ubaya, sababu tayari Mungu kamwandikia, huwezi kuzuia. Kwa hiyo tuko vizuri na tunafanya naye kazi kama kawaida, lakini leo alikuwa na kazi. Ana kazi hadi za mchana, ana kazi usiku, ana kazi hadi za matangazo. Kwa nafurahia kuona maendeleo yake.
Hivyo ndivyo ambavyo Mbosso ameweka wazi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kati yake yeye pamoja na Bonge la Dada. Na mimi kazi yangu ni kuwa na kusogeza na kukuweka karibia na update ambazo zinakuwa zimenifikia mara baada ya kuweza kuipokea hii. Nikasema mwana has_billion hana budi pia kuweza kutambua kile ambacho kinaendelea kati ya Mbosso na Bonge la Dada. Kazi yangu itakuwa ni kuendelea kusogezea zingine tena. Hakikisha tumesubscribe, umebonyeza alama ya kikengele ambacho unajitokeza baada ya kusubscribe, then mimi nakuacha na story hii hapa.
Hii ndio vision kubwa ambayo tuliokuwa nayo, tukiamini asiyefanya kazi asile, tukiamini ya kwamba watu kulipa kodi, kwa maana kodi ilianzishwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe, na watu hawezi kulipa kodi kama watakuwa wafanyakazi kwa bidii. Na hiyo sio kwamba tumetoa maneno yetu au tumetoa kwa Nabii Ibrahim. Nabii Ibrahim ndiye baba yetu sisi na ndiye baba yetu wa imani. Pamoja alikuwa ni mtu mwenye imani kubwa na kuliamini neno la Mungu na kusema na Mungu ana kwa ana, lakini alikuwa ni mfugaji, alikuwa ni mkulima, alikuwa ni mfanya biashara, hakwenda kuomba hela kwa jirani. Na huu ndio wito wetu mkubwa, tukiamini watu kuifanya kazi kwa bidii. Sasa hapa Kristo aliposema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Anaposema mafuta, ana maana majukumu, ana maana assignment. Kuna vitu vitatu ambavyo hatuna budi sisi kama mwili wa Kristo kuviangalia, navyo ni kuangalia vitu vitatu. Kuna kitu kinaitwa doctrine, yani mafundisho halali ya kimungu, ambapo kila dhehebu, kila dini ina mafundisho halali sawa sawa na misaafu inavyosema. Na kuna kitu kinaitwa vision, yani maono. Kuna maono. Maono ni mwelekezo au ndoto kamili ambayo Mwenyezi Mungu huwa anaishusha ile ndoto, na kupitia ile ndoto ndipo anapotoa provision, anapotoa msaada wa jambo fulani. Na kuna kitu cha tatu hichi ambacho kidogo kinaleta mgongano, lakini nachojua kwamba siku zinavyokwenda neema itazidi kuwafungua watu na kuelewa, kulielewa neno la Mungu na kuelewa maadhi yake. Ni revelation, yani mafunuo. Mafunuo ndio kidogo yanaleta tafrani katika mwili wa Kristo. Lakini kama tukikaa pamoja na watu wakajifunza doctrine ya kwenda Bible school na kulearn about what the Bible says about, alafu na vile vile watu wakawa na vision, kwa maana tukiwa na vision hakutakuwa na mgongano wa aina yoyote. Kama jiji la Dar es Salaam litakuwa na wahubiri 10 na wahubiri wote 10 wanahubiri ujumbe wa aina unaofanana, hiyo ina maana tuna mhubiri mmoja na photocopy 9. Hatutaweza kuleta amani kwenye nchi. Kila mmoja asimame sawasawa na wito aliyokuwa nao, na kila mmoja aangalie neema aliyokuwa nayo. Na Yesu Kristo alisema, Baba Mtakatifu, ninaomba hao ulionipa wawe umoja kama sisi tulivyokuwa na umoja, ili dunia ikapate kuona utukufu wangu. Tukijenga hiyo hali ya kuwa na umoja, taifa letu litakuwa heri. Haleluya. Hivyo kwa wakati huu ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya Arise and Shine ambayo imesimama vema mpaka siku ya leo tumesimama mahala hapa. Kanisa la Calvary Assemblies of God lina matawi nchi nzima zaidi ya 1200. Na kila kanisa lina nickname inayoitumia. Ndio maana wakati mwingine Mheshimiwa Rais hauwezi ukatambua uwepo wetu. Uwepo wetu ni mkubwa sana katika nchi ya Tanzania. Na kitu kikubwa ambacho tumesimamia ni kwamba watu wasiwe na wivu na mwenzake, watu wawe na moja na mshikamano, na hicho ndicho kilichopo katika watumishi wote wa kanisa ya Calvary Assemblies of God. Leo hii tuna celebrate, haleluya, tunashangilia neema ambayo iliyoshuka, na uwepo wako Mheshimiwa Rais umefanyika kwetu faraja kubwa sana, ni faraja kubwa sana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya yote. Kanisa litaacha kuliombea taifa, kanisa litaacha kuwaombea viongozi, kwa maana hiyo ni ahadi ambayo Mungu ameitoa, muombee watawala ili injili yetu iende kwa amani na watu wawe na heri. Na tumegundua kitu kimoja, kama watawala hawatawekwa mikononi mwa Bwana, basi maadui wanaweza wakaingia na kuvuruga akili za watu. Mheshimiwa Rais, najua una kazi kubwa sana kuwaongoza Watanzania milioni 60, hiyo sio masiara, na kila mmoja ana itikadi yake na imani yake. Na kuna wengine wale ambao hawana dini kabisa, wamejiingiza zaidi kwenye matambiko na ushirikina. Na hawa wote unawaongoza, unahitaji neema ya Mungu ya ulinzi katika maisha yako. Siku zote, siku zote tunatakiwa tuwe waangalifu sana katika kuwaombea watawala ili amani iweze kushuka. Na ni maombi tunadua Mungu akakujalie hekima, akujalie nguvu na uwezo, na akakupe macho ya kuona mbali. Nilitaka tu nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, haleluya, kazi unayoifanya ni ngumu na ni nzito, lakini unamhitaji Yusufu akueleze nini kinachoendelea. Kazi unayoifanya Mheshimiwa Rais ni nzito, unamhitaji Daniel awe jicho la kuona mbele kule tunakoona. Nikizungumzia Danieli, nina maana Mfalme Nebukadnezar ambaye aliitawala dunia yote, aliitawala dunia yote. Kuna kipindi alizungukwa na wenye hekima na wenye busara na wasomi wa aina mbalimbali, lakini kuna ndoto aliiota, ile ndoto ilimvuruga akili. Wenye hekima hawakuiweza, wenye busara hawakuiweza, wazee na wanajimu hawakuiweza, lakini Daniel alipoingia alimfungulia siri hiyo mfalme.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.